Wajumbe, wajumbe, wajumbe.
Huu ndio muda wa wajumbe.
Mjumbe ni mtu safi.
Nasikia mtu anakuambia mjumbe sio mtu, mjumbe sio mtu. Mjumbe ni mtu, na ni mjumbe ni mtu mwenye heshima sana, ni mtu wa kuheshimiwa sana.
Kwa nyakati mbalimbali za kuelekea uchaguzi, kumekuwa na maneno mengi juu ya wajumbe.
Ndio maana wanatoa majukumu yao vizuri.
Singida Online TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Singida kujua kwa nini wajumbe wanakuwa midomoni mwa watu kwa nyakati hizi, na je, mjumbe ni mtu wa aina gani?
Watu wanakuwa wanawakosea kuambia wajumbe sio watu wazuri. Hapana, wajumbe ni watu wazuri sana. Mjumbe anaonekana ni mtu mbaya, lakini mjumbe sio mtu mbaya. Mjumbe kasimama kwenye maadili ya chama na kasimama kwenye maadili ya kiutu zaidi. Lakini mimi kwa muono wangu, sababu najua utaratibu wa chama sehemu, naomba simamia maadili na usikubali kudanganyika na usikubali kutumia rushwa kama unagombania jambo. Basi kama unaenda vizuri huwezi kukatwa. Naona wale wanalalamika, wale wanekatwa, wanatumia nguvu kubwa sana kugombania. Hilo ni jambo moja linaitwa ni siasa ya uwazi sasa hivi, sio siasa ya kujificha.
Mimi kwa upande wangu mjumbe namchukulia ni mtu sahihi, kwa sababu hilo jukumu hata kama ningekuwa nalo mimi ningeangalia sera za mtu na kuangalia utashi wake kwamba huyu nikimpitisha atatufanyia nini. Sio baada ya uchaguzi. Leo hii nimepokea pesa yako, baada ya uchaguzi umepita, mimi nabaki naijutia ile kula yangu.
Watu wanawachukulia vibaya sana wajumbe. Unasikia mtu anakuambia mjumbe sio mtu. Mjumbe ni mtu, ndio maana amechaguliwa na chama, akateuliwa kwamba nenda ukatusimamie, mtuletee mtu sahihi ambaye atasimama kwenye jimbo letu au kwenye kata yetu kuwa diwani au kuwa mbunge. Sasa wajumbe ndio maana wanasimamia misimamo yao ya kiitikadi na heshima za chama. Wanakuchagua, wanakujua kwamba wewe ndiye sahihi. Ndio utakuja hapo wakishamaliza mambo yao, unasikia mtu anakuambia mjumbe sio mtu, mjumbe sio mtu. Mjumbe ni mtu, na ni mjumbe ni mtu mwenye heshima sana, ni mtu wa kuheshimiwa sana. Ndio maana wanatoa majukumu yao vizuri, wanamleta mtu aliye sahihi anayehitajika kwa wananchi. Ndio maana chama cha CCM unaona kinasimama, mtu akishasimamishwa tu warumbano yatabaki kwenye vyama vya upinzani kuanza kumpigia yowe, kwa sababu mtu anashinda kwa halali yake, kwa sababu amechaguliwa mtu aliye sahihi.
Pia tumezungumza na katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Singida kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, Elfas Lwanji, kujua mjumbe ni nani haswa.
Jina langu ni Elifasi Emmanuel Lwanji, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Singida. Mjumbe ni mtu anayeshiriki kwenye kikao. Mjumbe ni mtu anayeshiriki kwenye kikao, na sisi viko vikao vingi, viko vikao vya kawaida, viko vikao maalum, lakini viko vikao vya uchujaji wa viongozi. Sasa aliyepata umaarufu sana anaonekana ni mjumbe wa vikao vile vya uchujaji, ndio anaitwa mjumbe. Lakini hata vikao vya kawaida, vikao vya kikanuni, vyote vina wajumbe. Kwa hiyo mtu anayeshiriki kwenye kikao fulani, huyo anaitwa mjumbe. Sisi Chama cha Mapinduzi, kwanza, moja ya katazo kubwa kabisa ni kutumia rushwa. Mtu yoyote atakayetumia rushwa kwa ajili ya kupata uongozi, sisi Chama cha Mapinduzi tutamuondoa. Na ndio maana tuna michakato mingi zaidi ya mmoja. Mchakato wa kwanza ni kuchukua fomu, lakini mchakato wa pili ni uchujaji. Sasa kama wewe ulipita pita kuwaona wajumbe, chama kila macho marefu kinaweza kukuona na kitaamua. Na ndio vigezo vinavyofanya watu waweze kuenguliwa. Kama unawapita unawaona wajumbe, unapitisha vibahasha, sasa na sisi chama kinaona kina uwezo mkubwa sasa wa kuchuja. Na mwisho wa siku sasa ndio unaona watu wanalalamika kwamba wajumbe sio watu wazuri, kwa maana ya kwamba wamewapa chochote na hawajawachagua. Kwa hiyo kutoa kitu sio sifa za kufanya uchaguliwe. Sisi tunaamini wajumbe wanatuchagulia watu sahihi.
Unawaambia nini wajumbe kuelekea uchaguzi?
Wito wangu ni kuambia wajumbe wasihadaiwe na watu wasiwaweke mfukoni wakachagua viongozi wabovu, na mwisho wa siku majuto yatakuwa kwa miaka 5. Kwa hiyo ili muwe na kiongozi mzuri, basi chagueni viongozi, msitazame rushwa. Kama mtu kweli ana nia njema ya kuwahudumia, sidhani kama mtu huyo anaweza kutoa rushwa. Kila mmoja aombe kwa uhuru, atachaguliwa.
Habari, naitwa Eliwaza kutoka Preslanta Microfinance, taasisi inayojihusisha na utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Na leo nimekuletea fursa kutoka Preslanta Microfinance.
Je, wewe ni bodaboda na unahitaji huduma ya kifedha?
Je, unahitaji mtaji wa biashara?
Je, hauna fedha na unahitaji bidhaa kutoka kwetu?
Je, umepata changamoto na unahitaji mkopo wa dharura?
Preslanza Microfinance iko kwa ajili yako.
Tunapatikana Singida mjini.
Igunga, Kahama pamoja na Katoro kwa simu namba 0624136917. Preslanza Microfinance inainua vijana.